Mimi niko shwari, japokuwa kuna vitisho vya hapa na pale vya wapenzi wanachama, lakini najua kwa sababu hawaelewi. Wangekuwa wanalielewa hili, wala wasingepiga kelele kama hizo.
Unatishiwa nini?
Maisha na meseji zao zote ninazo, sina matatizo.
Wanasemaje?
Naangalia tu uwezekano wa kuziripoti polisi, basi tujue kwamba
Fanya kitu kimoja ndugu yangu Kilumanga, namba ya mzee wangu Magoma si unayo?
Ndio. Nayo.
Mpigie simu mzee Magoma kwanza hapa. Tukiweka mjadala mezani hapa, tujenge wenye masikilizano na pande zote mbili.
Haya.
Mlete mzee Magoma hapa.
Okay. Okay, tumtafute mzee Magoma, sio? Ili atuambie hayo ambayo yamezungumzwa hapo.
Haya yalizungumza bwana Patrick ni kweli ni dhidi ya Yanga viongozi?
Yuko kwenye line, yuko kwenye line. Magoma, umesikia hayo yaliyokuwa nazungumza. Kwanza vipi hali yako Juma Magoma?
mimi niko shwari, japokuwa kuna vitisho vya hapa na pale vya wapenzi wanachama, lakini najua kwa sababu hawaelewi. Wangekuwa wanalielewa hili, wala wasingepiga kelele kama hizo.
Unatishiwa nini?
Maisha na meseji zao zote ninazo, sina matatizo.
Wanasemaje?
Naangalia tu uwezekano wa kuziripoti polisi, basi tujue kwamba hatua gani kwa hawa watu, kwa sababu watu wametumwa. Kilumanga, mimi sikuitoa hukumu kwenye mtandao, na mimi ni mtu mzima na hata bwana ya kuitoa, lakini naelewa Yanga jinsi ilivyo, lakini hii wameitengeneza wao wenyewe. Wameenda mahakamani wakaiomba hiyo, wakaipata, wakaiweka kwenye mtandao. Mahakamani unapopata oda ya mahakama, yule mtu anayepelekewa anatakiwa court server wa mahakama akiambatana na Juma Magoma mwenyewe mwenye kesi, aende akawasevu wale watu. Je, wao wameseviwa? Wamekwenda mahakamani, wamekwenda kuomba ile hukumu, wakati katika kesi ile wao hawahusiki. Sisi tunashangaa Na pale mahakamani kuna karani mmoja namtaja kwa jina, ni mtu ambaye hatumuelewi kabisa, kashapoteza mafaili karibuni mawili ya Yanga, naye ndo alowapa ile hukumu sawa, lakini hukumu ile wale anawapa wale hatukuwashtaki viongozi, sisi tumewashtaki wadhamini. Inakuwaje ile hukumu inatoka wanapewa wale, alafu wao wenyewe ndio wanaweka katika mitandao itembee, ionekane sisi ndio tumefanya kitu kile. Tunapakana matope tu hapa.
Juma Magoma, una maana gani kusema hivyo?
Wana nia yao, wana nia zao wanazotaka kufanya, kama ile ya Aziz Ki. Aziz Ki kasajiliwa muda mrefu, lakini tunasema kwamba Aziz Ki hajasajiliwa na Yanga, watu wakataharuki. Mwisho wa siku ni kwamba Aziz Ki kasajiliwa na Yanga, na ndiyo ilivyotumika kwangu mimi. Wameifanya hivyo ili waniangalie mimi nitasema nini, ili na wao wapate kiki ya kuongelea, na ndio vile wameongea klabu.
Kwa hiyo Magoma unaikataa, sio wewe.
Hii sio mimi tengeneza wao, lakini hukumu kweli ipo na nimekwenda mahakamani kweli, nyaraka zangu zote ninazo mwenyewe, sijaenda kuwasave wale watu ili wawe saved. Ni mimi mwenyewe niende na court server akawasave wao. Hii nyaraka wameipata wapi? Kwa sababu hii kesi sio yao na wale hawakushtakiwa. Mimi sikuwashtaki viongozi, mimi nimewashtaki watu wengine kabisa, lakini nashangaa viongozi wamekuja juu, wamechukua mpaka hukumu, wanaitembeza katika mitandao kunichafulia jina langu, lakini mimi sichafuki. Mimi ndivyo nilivyo, ni mtu wa kusimamia katiba. Kama umevunja katiba, mimi nitakuelezea.
Uko wapi Magoma? Umejihifadhi wapi?
Mimi nimejihifadhi nyumbani kwangu, nimetoka katika mizunguko yangu ya mjini, nimetafuta riziki, nipo nyumbani kwangu na watoto wangu na wajukuu, nacheza na wajukuu tu hapa.
Una tatizo na Yanga?
Sina tatizo na Yanga,
Una chuki na Yanga?
sina chuki na Yanga,
Una tatizo gani na viongozi?
sina tatizo na kiongozi.
Huogopi?
Niogope nini shekhe? Nitaogopa nini katika nchi? Mimi niogope? Naogopa nini? Ukiogopa ni kifo, lakini kifo hakikimbiliki. Mimi kama binadamu Mwenyezi Mungu kanishusha duniani, hatima ya mwisho ni kifo, sawa. Lakini wamejikomiti wenyewe kwamba mimi wataniua, wataniteka. Hizi message zote mimi nazipeleka polisi. Hawa polisi mwenyewe ndio watakao washughulikia. Mimi hilo sina langu, lakini najua kwamba wametumwa.
Unawajua?
Zipo message na namba zao, ndivyo walivyosema tena mitandao yao.
Kwa hiyo utatekwa. Msimamo wako upoje?
Msimamo wangu mimi uko pale pale, msimamo wangu mimi uko pale pale.
Kwamba
Nalilia haki za wanachama wote, tuingie kwenye mkutano wa wanachama na tuwe na haki sawa. Taji kiongozi ambaye anabagua watu ili kwa wanachama au wapenzi hawalijui, kwa sababu Yanga Afrika sasa hivi inashinda. Kwa hiyo watu wote wanaangalia ushindi, hawaangalii kwamba pale kuna tatizo gani, na haijafikia mimi wale kuwasema.
Lakini ipo siku nitakwenda kuwasevu.
Magoma, tulia hapo hapo na ipo siku utaenda kuwasevu. Nitarudi kwako kwa sababu inaonekana wale watu ambao walienda kusimama mahakamani kama wamegushiwa saini zao. Umeelewa MC Paul? Kwa hiyo
Jinai kubwa kweli kweli hiyo.
jinai kubwa
Yes. Ambayo ni kesi inaama kutoka nje ya kesi ya kikatiba inakwenda kuwa kesi ya jinai straight.
Okay.
Kitu ambacho kinaweza kupelekea matatizo makubwa zaidi katika taasisi na pande zote mbili zinazohusika.
Kwa hiyo Magoma, kama unanisikia vizuri hapo ni kwamba utatuambia kuhusiana na hili la kugushi saini kwa wale ambao walienda kusimama mahakamani lipoje kwenye line.
Usiondoke kwenye line mzee wangu.
Asante sana kwa kuendelea kuisikiliza eSports ya EFM popote pale ambapo unaisikiliza kwa hivi sasa. Tuko hapa mpaka 3 kamili. Endelea kuwa nasi.
TikTok, Capital E.
Yuko kwenye line, tuendelee naye kwanza kuhusiana na hii.
Karibu mzee wangu.
Inakuwa ni jinai, umesema inahama kutoka
Yes, inaama kutoka kwenye kesi ya kikatiba inaenda kuwa jinai.
jinai kulingana na kugushi saini.
Kugushi saini ya mtu.
Kama unatusikia, kwa nini mmegushi Juma? Umepeleka watu ambao wamegushi saini.
Wewe unapokwenda kuangalia saini, kweli ile kesi yako wewe, wa kulalamika ni yule ambaye wewe kama kaona kweli signature imetiwa sio yake, atalalamika mwenyewe. Mama, haina matatizo, apeleke tu mahakamani. Unaona
Magoma, unasema zile saini zilizosainiwa ni zenyewe
zenyewe wakashtaki, waende popote wanapotaka. Kuna mwenyekiti wa baraza la wadhamini, mwenyekiti ndio mwakilishi wa bodi nzima ya wadhamini. Unapokataa wewe kuja mahakamani, ina maana wewe umemwachia mwenyekiti ndio mwenye maamuzi ya kusimama mahakamani, na kasimama na kakiri kwamba amezidiwa kutokana na viongozi walioingia madarakani sasa hivi, wana hela, wana fedha. Kwa hiyo yeye ameshindwa kukemea hilo.
na saini ni ya kwake.
Saini yake mwenyewe kaweka, yake yeye mwenyewe kaweka,
Alikuja mahakamani
na wenzake wote wamepewa hizo kopi, yeye apelekee wenzake.
ambaye ni nani huyo mwenyekiti alikuwa?
Mwenyekiti Abedi Mohamed Abedi, mwenyekiti wa kwanza alikuwa ni mzee Juma Mwambelo, sawa bwana, marehemu sasa hivi amefariki. Tumemteua Abedi Mohamed Abedi kushika nafasi ya Juma ya Mwambelo. Kwa hiyo yeye kama ni mwenyekiti anawawakilisha wote hao. Mzee Katundu alijitoa kwenye kesi. Mimi nashangaa anazungumza sijui Katundu kasaini, sijui Katundu kasaini. Mzee Katundu kajitoa kwenye kesi.
Na Mama Karume,
Mama Karume kakosa ushirikiano. Makoti sasa wanakwenda kule wanaambiwa kwamba mama kasafiri. Sawa bwana? Kwa hiyo hali ilivyo, ila wala hatuna wasiwasi nalo. Kwanza sisi hatuwatambui katika kesi hii, wale hatuwatambui. Si kesi yao, haiwahusu na wala siingilie hii. Inayowahusu wale wenyewe watakwenda mahakamani na utaangaliwa udhamini wao na kama ina haki ya kufanya hivyo.
katiba halali ni zipi?
Katiba halali, kwamba katiba halali ya Yanga ya 68, katiba ile imeuawa na katiba ya 1992. 1992 imeuawa na katiba ya 2000. Sawa bwana, ya 2000 imeuawa na katiba hii ya Engineer Hersi. Lakini ufahamu wangu mimi kupitia chombo cha serikali, kama lita watakuwa wanaongopa au watapokea maoni mengine, ila barua yao loleta ni kwamba katiba halali ya Yanga ya 1968 ambayo ilifanyiwa marekebisho 2011.
Asante na tukutakie usiku mwema, ndugu yangu, asante sana. Haya, sawa, amechomoka namna hivyo. MC Paul, kwa nafasi yako umekipata kipi hapo?
Naam. Kuna mkanganyiko kidogo tu. Kuna mkanganyiko kidogo.
Upande upi?
Moja la msingi la kujua hapa ni hii kesi namba 187 ya mwaka 2022 mwaka juzi, ambayo ilifunguliwa pale mahakama ya Kisutu na ilikuwa inaendeshwa na hakimu fawidhi tena ni senior hakimu mwandamizi mzee Mazengo. Issue ni kwamba anachodai Magoma, wao wanalalamika dhidi ya wadhamini wa Yanga na sio klabu kama klabu. Lakini ukija kukaa chini Kilumango kajiuliza, hawa bodi ya wadhamini wajumbe wanateuliwa na nani? Kwa mujibu wa katiba ya Young Africans wanateuliwa na kamati tendaji, ndio inakaa na appoint hao wazee wanaosimama kama Bodi ya wadhamini akina Mama Karume, akina Mzee Kitundu pamoja na Abeid. Sasa ukija kuangalia hata kwenye listi ya walalamikiwa kwenye kesi ya msingi, hiyo kesi namba 182, Young Africans ndio mlalamikiwa nambari moja pale. Kwa nini Young Africans mlalamikiwa nambari moja? Kwa sababu kupitia kamati ya utendaji, executive committee, ndio wanao appoint hawa akina Abeid, ambaye Abeid leo hii hapa advocate Young Africans Simon Patrick anamlalamikia kwamba yeye kama yeye alikuwa anasimama as a sole proprietor kama Young Africans, yeye bodi ya wadhamini ni yeye. Kwa hiyo kesi yote ikawa inaendeshwa kwa baina ya pande hizo hapo mbili. Kinachofanyika hapa ni kama vile kuna manunguniko ya watu wachache ndani ya klabu yao ya Young Africans ambayo naamini kimsingi ukimsikiza mzee Magoma anasema kwamba shida yake yeye kwa nini wanachama wachache wapige kura badala ya wote. Kilumanga, mimi naamini haya ni mambo ambayo viongozi na wanachama wanaweza kuzungumza ndani ya klabu kwamba utaratibu wao ni wepi. Young Africans leo hii ina wanachama zaidi ya 80,000 nchi hii hapa, ndani na nje ya nchi, wanachama 80,000. Sidhani kama swala la kupiga kura leo hii hapa kwa mujibu wa uendeshaji wa mikutano ya Young Africans wanaweza kukutana wakapiga kura watu 80,000. Swala la kusema kwamba maamuzi yanafanywa na watu wachache, ndani ya hao watu wachache, kwenye nafasi yako wewe kama mwanachama ama kiongozi wa klabu, ulilipeleka mbele kwa kiasi gani kuweza kupata haki yako? Mwishoni mwa siku kuikataa Young Africans ama mwanasheria wa klabu asiende kulitolea tamko sio kitu sahihi. Kwa sababu gani? Young Africans ni wanufaika ama tunasema ni nini? Ni stakeholder. Hii kesi inawagusa moja kwa moja. Wanaolalamikiwa wadhamini wameteuliwa na kamati tendaji ya Young Africans, na lolote linaloendelea, kama inachafuka image ya Mama Karume ama inachafuka image ya Mzee Kitundu, ni taasisi ya Young Africans inaguswa moja kwa moja. Nafikiri lilikuwa ni jambo ambalo wao kama wanachama walikuwa wanaweza kulimaliza ndani ya vikao vyao vya ndani pasipo kulipeleka huko kote.